Okay.
Kwa majina naitwa Godfrey Chibulunje, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa EWURA. Tupo leo hapa tumeitana kwa ajili ya kutoa taarifa maalum ambapo kama mtakuwa pata taarifa kwamba jana tulitangaza bei mpya za mafuta ambazo zilitakiwa zianze kutumika leo tarehe 1 Septemba, ambapo kila Jumatano ya mwanzo wa mwezi huwa tunatangaza bei za mafuta, na tulitangaza hivyo jana, ambapo bei hizo zitakiwa kuanza kutumika leo siku ya Jumatano tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2021. Sasa kutokana na mabadiliko hayo ya bei, bei zilionekana zinapanda, na baada ya kutoa matangazo hayo tumepata maelekezo mahususi kutoka serikali kwamba bei hizo zisitishwe na tuendelee kutumia bei zilizokuwa zinatumika kutoka mwezi uliopita, ambapo serikali imeunda timu maalum ya kujili kupitia mapitio kuangalia bei zinavyopangwa na kuangalia viashiria mbalimbali ambavyo viko kwenye bei ambavyo vinasababisha bei kuendelea kwenda. Kwa hiyo bei hizi zitaendelea kutumika, bei hizi za zamani, mpaka hapo timu maalum ambayo imeundwa na serikali kupitia na kutoa majibu, ambako tutarudi tena kuja kueleza yaliyojulikana katika timu hiyo, na wakati huo tutakuja kutoa maelekezo mapya. Lakini kwa sasa bei zile zilizotangazwa jana zinaanza kutumika leo zimesitishwa mpaka hapo timu ya serikali iliyokuwa imeundwa itakapomaliza kufanya kazi yake, na tutakuja tena kutoa maelekezo mapya. Kwa hiyo bei zinazotumika sasa ni hizi ambazo zinatumika mwezi wa 8 ambazo zilianza kutumika, zilisita kutumika kutoka siku ya jana. Kwa hiyo bei zitaendelea kuwepo kama zilivyokuwa hapo mwanzo. Kwa taarifa hiyo tunaomba tuendelee na bei zilizokuwa
Labda hiyo timu inawashirikisha watu gani na ni watu wangapi na imepewa muda gani?
Okay. Timu hiyo itajumuisha watu kutoka Wizara ya Fedha, kutoka Wizara ya Nishati, TRA, EWURA, agency ya kuagiza mafuta kwa pamoja PBPA na taasisi nyingine za serikali ambazo zitaonekana zinafaa kufanya kazi hiyo. Na muda maalum bado hatujapewa maelekezo kwamba itafanya kwa muda gani, lakini tutawapa taarifa tutakapokuwa tunazidi kuzipata.
Na kwa nini kumekuwa na hayo mabadiliko? Ni kwa sababu ya malalamiko yamekuwa mengi au?
Serikali inataka kujiridhisha tu kwa ujumla wake, kuangalia ni viashiria gani ambavyo vinapandisha bei. Kuna mambo mengi mengine, labda kuna makusanyo kwa nakusanya huko, labda ya serikali imeshatimiza malengo yake. Sasa tutaangalia vitu vyote hivyo ambavyo vina bei zinakuwa huko ndani. Kwa hiyo kuna yale mambo ambayo tunaona kama serikali ishatimiza malengo yake, vinaweza vikapendekezwa kutolewa. Kwa hiyo hatuwezi kujijua mpaka sasa hivi, mpaka timu itakapofanya kazi yake tutaweza kutoa majibu kujua kama ni vitu gani ambavyo vinatakiwa vitolewe ili kusudi bei zisiendelee kuwa zinakwenda kwa kiasi cha juu kiasi hicho.